Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Abi Baba na leo niko hapa kwenye A.K MzalendoTV. Na bidai tuko ngambo za Texas Photo. Na leo niko na mwanadada maarufu sana TikTok, Instagram, ana trendi sana. Na leo kama jinsi mlivyonituma, nitaongea naye taratibu mpaka tutafika kikomo ya yale maswali ambayo tulikuwa tukiuliza kila mara kwa mara. Hivyo nitakwenda kumuuliza. Habari yako dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Jenny.
Hauna nickname yote?
Ayo.
Ndo?
Mama tu.
Kama jinsi mlivyomsikia, anasema anaitwa Jane. Nickname yake ni Mama Tu. Mkisikia tu Mama Tu, yani ndo yeye. Tungependa kujua hiyo jina Mama Tu ilitokana na nini? Ni jina ya ukoo au ni yako tu wewe peke ulisema kwamba hii jina acha nijipange, nijiite nayo mimi, niitie kwenye TikTok, Instagram, Facebook, yani popote pale?
So unajua kila kitu kina maana. So kwa hilo jina pia lina maana yake. Yaani nikisema mama tu, yani mi ni mama mtoto wangu. Yaani hiyo tu ni jina la mtoto wangu mtarajiwa. Yeah.
Kwa hiyo unasema kila kitu kina maana yake.
Yes.
Mama Tu. Kwa hiyo unamaanisha Mama Tu ni jina tu za.
Sijazaa bado, natarajia kuwa na mtoto.
Oh, poa sana. Ya, kama jinsi mlivyomsikia, amesema jina Mama Tu ni Mama Tu. Haijawa ya kwamba eti ameshazaa au vipi, hapana. Kwa hiyo twende way back in Africa. Jenny kama Jenny alikuwa akijishughulisha na nini pale kwetu Nyarugusu?
So pale Nyarugusu kazi yangu ilikuwa mwigizaji wa movie. Yeah.
Pale kwetu Nyarugusu alikuwa ni mwigizaji wa movie. Tungependa kujua ulianza kuigiza movie ilikuwa ni mwaka gani?
Kama sijasahau ni mwaka 2020, tunataka kuingia 21 hivi. Yeah.
Poa sana. Na kuna kuaga role model kama jinsi sisi wote tunavyojua. Kuna kuaga ule msanii ambaye alikuwa anasema kwamba napenda kuwa kama huyu. Kwa sababu Tanzania kuna waigizaji wengi pale camp huko wengi sana, wanaume wengi, wasichana wengi, lakini japokuwa siwajui majina, lakini baadhi ya wanaume nawafahamu, wakina Helocho, so, wakina wale wengine wanani pale, wakina Jacksoni, wanani wanaigiza wote. So ningependa kujua role model wako yule ambaye alikuwa anasema kwamba nikimwangalia huyu na huwa kama yeye.
Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Yeah, maana nampendaga sana.
Kwa ngambo ya Nyarugusu.
Nyarugusu, amna. Najikubali peke yangu. Yeah.
Okay, poa. Sasa tuambie movie ya kwanza wewe kuact, wakasema kwamba hii movie Jenny Kuya tunapenda act scene. Wewe ndio uliyetafuta director au director ndiye aliyekutafuta?
Kwanza aliyenitafuta ni Elocho, sio hata director. Elocho mwenyewe ndo amenitafuta. Akanishirikisha, akasema eti kuna movie ambayo tunataka tuicheze, lakini tunataka we ucheze kama queen. Tukaongea mara kwanza niligoma kwa sababu sio vitu vyangu, afu aibu sana. So lakini mwisho wa siku nilikubali kwa sababu ni kitu ambacho nilikuta roho yangu inapenda. So kwa ugumu wote nikakubali kuwa na pamoja.
Kama jinsi mlivyomsikia, amesema ya kwamba yeye aliitwa na Bwana Elocho. Kama mnavyomjua Bwana Elocho Kanumba wa Kambini ndo alimleta je, njoo act na movie yangu. So scene gani yenye alikupatia?
Sini ambayo nilicheza katika movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Shibo. So na mle nilicheza kama queen mwelekazi.
Ulicheza kama mwelekazi.
Kama mke wake ni hivyo.
Poa sana. Sasa tungependa kujua challenge ya ile scene ile, kwa sababu unajua Jane hajaolewa, lakini alipewa scene ya uelekazi. Najua hiyo uelekazi lazima kuwe mama mkwe, baba mkwe, wa demai, sijui na nini. So scene ulivyopewa, uliambiliwa ucheze tabia gani mwa ile scene kama mwelekazi?
Katika ile movie nilicheza tu na tabia njema. Yeah, nilicheza, yani katika ile movie nilicheza yani sielewani na mamangu mkwe, yani mamangu mkwe hanipendi kabisa. Yeah.
Okay, poa. Na kwanza niseme you are talented, kwa sababu kuigiza ni kitu kingine kabisa, sio watu wengi wanaweza kuigiza. Ila ningependa kujua aliyegundua kipaji cha Jane cha kuigiza alikuwa ni nani?
Hapo ni pagumu. Yaani nilijitambua mwenyewe. Nikaona naweza. Kwa mara ya kwanza nikaona naweza nikijituma, lakini hakuna yote ambaye alitambua. Ni ile tu ni kama vile tu, yaani alijisikia, yani alivutiwa tu na mimi niwe kwenye ile movie, so akanicheck. Akaambia tujaribu. Na ndo tukaenda kujaribu, nikajitahidi. Yeah.
Unahisi ulitambua kipaji chako ukiwa na miaka mingapi?
Yaani ile mara yangu ya kwanza tu kwenda kuact mbele ya kamera na nikasema mbona kama naweza. Yeah. Toka siku hiyo nikaona kumbe kipaji changu hiki mbona, ndo nikaanza kujishughulisha na hiyo kazi.
Okay, poa. Kabla tu ya kwenda kwenye maswali mengine, kuna swali ambalo nimeulizwa sana tena sana, nikasema nikikutana na Jane tu lazima nimuulize. Way back in Africa, kama nilivyosikia fununu kabisa, watu wengi wanasema Jane alikuwa ni mwimbaji mzuri sana. Alikuwa yani yeye hey baba, hey baba, bariki bariki. Sasa tumefika Amerika, Jane huyu pa anakuwa mama tu. Jane simuonagi akiimba tena kwaya, sababu ni nini?
Kuhusu kwaya singependa sana kuongelea mbele ya media kwa sababu hayo ni maisha yangu binafsi. Yeah. Hivyo tu.
Lakini tambua, duma ya Mungu sio siri, lazima watu wangelijua. Jane kama Jane, ungetuambia tu kidogo tu, utasema ubize wa Amerika, utasema mengine mengi tu, lakini tungeomba tu ile nusu tu. Nimeacha kwa sababu niko zangu bize au masomo yananibana sana. Tungependa kujua.
Amna, kazi ya Mungu ipo muda wote. Sema tu ujana unajua tena nini. So tulianza kazi ya Mungu tukiwa watoto, tumekomalia pale. Lakini ilifika stage tu tukajiweka kwenye marafiki ambao wapo hivyo hivyo, mwisho wa siku na sisi tukaenda hiyo njia. Yeah, ila kazi ya Mungu ipo rohoni. Japokuwa haipo nje lakini ipo rohoni. Yeah. Ipo siku tutarudi tena.
Poa sana, poa sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo, japokuwa sio vizuri. Hata na mimi nimehuzunika sana kusikia kwamba Jane alikuwa ni muumini mkubwa sana, lakini amefika Amerika, Jane amekuwa tu ni mama tu. Nimehuzunika sana, lakini sio shida, sio shida, kwa sababu sio wewe peke yako, ni watu wengi sana wamefika Amerika wamejiachia, hawajali kabisa, hata maombi hawaombagi tena. Ukimwambia hata baba yetu uliye juu mbinguni anashindwa, lakini kwa sababu ni hivyo. Sawa, poa, tuachane na hayo kwa sababu ni ya kwako peke yako, wewe na Mungu wako, tusije tukaleta dhambi bure hapa. Poa ndugu watazamaji, kama jinsi mlivyosikia, tumeshaongea machache na mengi yanakuja, mengi yanakuja. Poa, tuna swali nyingine ambayo mpaka sasa hivi kuna kautata, si mashabiki wa Jeni, si wakina nani wa Jeni, sio mafollowers wa Jeni. Jeni alikuwa ni mwigizaji tena mkubwa sana. Nikikumbuka way back kama miezi mitatu hivi, kuna movie ya Jeni ile wanasema Bitondo. Ile movie inacheza kama Bitondo hivi, Jeni anaolewa alafu alikataliwa na kwao na baba yake, lakini ile scene zile na ile movie ile mimi nilipenda sana. Ningependa kujua ile movie ilikuwa na changamoto zipi, na ile scene ulipewa wewe ilikuwa ngumu kiasi gani mpaka Jeni aka act na akaweza kabisa ile, akasema huyu ndo huyu. Ile movie ya Bitondo, siongeli ile ya zamani, ile yako ya kwanza sijui nini, ile ya Itondo ile.
Ile movie mlikuwa changamoto nyingi sana kwa sababu kwanza scene ambazo walinipa Nilikuwa siziwezi. Lakini kwa kuwa vile Elocho alikuwa ni mtu wangu wa karibu, so alikuwa ananipa moyo, utaweza, utaweza, utaweza. Na ni kweli nikacheza na nikaweza kabisa. Na movie ikaenda fresh. Kwa sababu mle ile movie yani ni kama vile naona walicheza kweli, kwa sababu yapo na yanatokea. So yani niliona kama vile yani kama vile walitaka waingie katika maisha yangu kidogo. Yeah, lakini ilikuwa ni shwari. Nilipenda pia ile movie, nilipenda sana. Mpaka leo naipendaga sana. So nakuwa naitazama kila mara kwa sababu kuna vitu fulani waga najifunza sana. Yeah.
Okay, poa. Kwenye ile movie kuna scene moja nilipenda sana. Bwana Elocho alikutana wewe kwenye mti kabisa. Master Key. Bwana Elocho akasema kwamba kwa nini haupendi nikuoe mapema? Ewa ni ubi misingi. Tatizo lilikuwa ni nini? Usikubali mapema Bwana Elocho akuoe.
Sasa pale silikuwa ni movie, ni hivyo tu. Yeah.
Si ndo sababu sasa, kwa sababu ni movie, tunajua ni movie. Sababu ilikuwa ni nini wewe ukawe sana kuolewa na Bwana Elocho kwa ile movie?
Kwa sababu bado mi mdogo, mtoto wa mama. So bado unahitaji kukaa na mama yangu. Isitoshe sijajua mambo mengi sana. Unajua mpaka mtu anafikia kwanza unaingia kwenye ndoa, bora kwanza huku watu wakubwa wanakuwa nakwambia hata yale machache kuhusiana na ndoa, kwenye ndoa inatokea uishi na mume wako. Sasa mimi sijui hayo yote. Sasa naenda kufanya nini kwenye ndoa? Si kesho narudi kwetu jamani. Kama hivyo.
Okay, poa. Asante sana. Na hapa tulipo sasa, mambo ni yente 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 yente, kila nikipita mama tu mama tu mama tu mama tu, nikienda TikTok mama tu mama tu mama tu, mpaka watu wananiuliza ya kwamba eba mzalendo, fuata ule fio, muulize hii maswali tupate majibu tu yenye kamili, turizike mioyo yetu, tufurahi. Hivi kwa nini unamfanyia mwanamke mwenzako kile kitendo kiko unafanya? Eh? Kwa nini lakini?
Mwanamke gani? Mbona tena mimi pia ni mwanamke?
Yule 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 unayemjua iko ni shapa Texas Fort Worth. Yule mwanamke kwa nini unamfanyia vile lakini?
Mwanamke gani? Mimi nafahamiana na wanawake wengi. Kwa hapo mimi sijui unamzungumzia nani. Kwa hiyo funguka nikuelewe. Yeah. Sikuelewi.
Eh bana, Mungu anamsikia. Kama mlivyonituma lazima utapata jibu hapa hapa. Na mimi sitoki. Sitoki kabisa. Jenny. Sasa hii kitu mimi ndio nataka isema lakini naona sasa vile hii kunaniumiza hata mimi. So nisikie ilipitika tu na hii inaonekana iko ni kweli, kwa sababu sio kila mtu huyu huyu Jenny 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 mama tu mama tu. Sasa tunapenda kuongelea ndugu ule wa Tambwe ule. Sasa siku hizi inasemekana kwamba weye bibi yake ana amani kunyumba, unamchukulia bwana. Sasa inakuwa yeye unachukua bwana wa mwenzako, fie mwenzako, unachukulia tu bwana hivi hivi. Ilikuwa
Bwana alikwambia hana amani nani?
eh?
Alikwambia hana amani ni nani?
Kwa sababu unajua tuliona hata mastatus zake kwenye mitandao huko, tuliona mastatus kabisa, anaumia sana. Jeni, kuwa na huruma basi.
Amna, status ni za kawaida tu, na mimi naweza nikaposti na stress na sina stress, ni vile tu nataka zangu comment, si basi. Kwa hiyo ile anaposti tu, lakini sio kwamba anamaanisha. Kama anamaanisha, kwa hiyo akiposti mtandao inamsaidia nini?
Eh bali waoni wanatudanganya. Ukweli tunao. Sema tu tukuja na proof, lakini tunao ukweli wote. Hata na nyewe waoni mnaujua. Sasa way back 3 weeks kama sijakosea, mwezi uliopita kuna mayangsta wawili walipigana sana, eh? Wakatupiana maneno. Oh, Jeni wangu we, nimegharamia pale nini na nini, huyu bwana lazima nimpige nimuue. Hiyo action ili happen kule Atlanta, Georgia. Tuambie, kwa sababu jina iliyotajwa mule Mama Jeni, na baada ya siku mbili, siku moja Jeni akapanda mtandao akasema yale akamaliza. Tuambie kwa nini ilikuwa vile na kwa nini Jeni ndo atajwe tu?
Wajeni si wengi jamani.
Ndo wewe ule mama tu, ndio maana nimeuliza.
Kuhusiana hilo swala mimi siwezi nikalizungumzia hapa kwa sababu kwanza nikilizungumzia hapa mbele ya media ni kama vile kuna mtu fulani nataka nimpe brand. Sasa mimi mtu sitaki kumzungumzia. Kuhusiana hizo vurugu, mimi I don't know. Na mimi nimeona tu kama ulivyoona wewe. So na mimi sina majibu yoyote. Yaani sijui chochote.
Okay, poa, ila lakini tuongelee kwanza hili jambo. Hivi ni kitu gani ambacho Nanare anacho kabisa? Eh? Mpaka mwamba analia kule Georgia. Ni kitu gani hasa ambacho labda bwana mdogo yuko na mambo mengi sana. Tuambie. Au utaniambia kisiri siri.
Hamna. Ule ni upuuzi. Kwa sababu hizi ikawezekana uende kuweka vurugu kwa demu ambao haunaga naye tena. Ule tayari ni ex wangu, tushachanaga, mimi sio demu wake. Kwa ache ufala. Yeah, kama ananipenda si akaushie tu jamani, kwani ndo wa kwanza kupenda au kuachwa. Hivyo.
Poa. Sasa ulikuwa ukimuita nani kipindi mko mapenzi? Baby, Mamotema, Wamie, anayenimaliza, au ulikuwa unamuita tu ile jina yake yenye wewe unajua?
Mimi kwanza nikikuwa kwenye mahusiano sinaga hata hizo sijui baby, sijui nini. Hamna. Namuita jina lake tu si linatosha jamani. Jina lake namuita ile ile ambayo mnalijua nyie. Ndio nilikuwaga namuita mpaka leo.
Eh bana, huyu Jeni mwongo. Jeni ni mwongo, mwongo, mwongo. Kwa sababu hata jina na Yosefu hiyo NANARE mimi nimeshaiona. Hiyo jina ni zito. Hey. Mpaka hapo iko niko tu nimeshasema kwamba hiki hey, ni boo. Jeni,
Nakusikia.
umeshachukua hatua gani? Umeshasema sio kweli. Na yule ni mwanamke mwenzako. Na unaona jinsi anavyoumia. Naamini unaona jinsi anavyoumia. Tuambie, umeshachukua hatua gani ya kuongea naye ukamwelewesha ili imekuwa ni hivi na hivi na hivi, mimi sitoki na bwana wako, au ni hivi na hivi, achana nayo. Ushachukua hiyo hatua?
Sijui hata nisemeje jamani, ni watu wa TV wa mbea sana. Yule pale naweza nikasema ni kama dada yangu, rafiki yangu pande mwingine. So ni mtu ambaye nipo naye karibu, japokuwa ule karibu haupo sana, lakini mtu ambaye naongeaga naye siku moja moja tukikutana. So kuhusu kuongea nayo ni lazima nimweke chini niongee naye ili nimueleweshe. Yeah. Kizuri nimuelewa, nikimwambia ananielewa. Yeah.
Anakuelewa. Una uhakika kabisa anakuelewa, anakuelewa.
Kutokunyelewa na kunyelewa sasa itakuwa ni ya kwake, lakini mimi ninachojua ananielewa. Hiyo kutokunyelewa sasa yashakuwa ya kwake, yapo moyoni. Yeah. Ndio nikasema hivyo tu.
Sasa usichokijua leo nimekuambia na ninakuambia tena, yule mwanamke anakasirika na alichokisema utakiona mwenyewe.
Acheni kunitishia maisha bwana, nyie vipi?
Eh?
Sisi wengine level zingine so. Ya kwa hivyo tupo sawa. Ya, tupo fresh jamani, watazamaji tuko sawa, macho kutuchonganisha. Acheni umbea.
Waone huyu lazima atasema ukweli. Lazima atasema na atasema tena. Nina maswali machache sana ya ndio au hapana. Na haya maswali sihitaji eti ya kwamba hapana, ndio au hapana. Jeni aliwahi kutoka na Follow kimapenzi?
Oh my God, acha kwa nicheke jamani, kuna swali zingine zinashangaza. So kwa sababu ya ni watu wengi kwenye komenti zangu nikifuatilia sana Instagram, watu wengi wanasema eti oh, sijui sasa hivi ushakuwa na Nanare sio Follow jamani. Hivi kuna siku niliwahi kutangaza na date na Follow? No. Follow ni rafiki yangu, ni vile tu tulizoeana. Ni rafiki yangu lakini hajawahi kuwa boyfriend wangu. No. Hizo ni habari tu jamani, sikuongelewa kupo. Ule rafiki yangu tu, afu mume wa mtu nyie. Hey.
Hivyo tu. Yeah.
Waoni hajatujibu bado. Jeni aliwahi kutoka na Follow kimapenzi, ndio au hapana?
No.
Okay, poa. Jeni yuko natoka na Tambwe kimapenzi au hapana?
Oh my God. Of course iko hivyo. Tena ipo wazi, kila mtu analijua hilo.
Kwa hiyo ni ndio au hapana?
Yes, ni kweli.
Kama jinsi nilivyosema, waoni, Jeni ana ukweli wote. Kama nilivyosema hapa, lazima tupate majibu alipo yaliyonyooka. Tambwe. Tambwe anauana Tambwe.
Oh.
Kwa hiyo
Yeah, ndo hivyo. Ndo kweli yote huo so.
umekufa umeoza.
Amna, sasa nimekufa nimeoza we. Tunapenda kidogo tu, unajua tena maisha sasa hivi hayatabiriki. Today atakuwa haya, tomorrow atakuwa mengine. So kwa tunapenda kidogo.
Amesha plani kupeleka gym kwa sababu naona mwamba siku hizi gym haishi. Ameshaokota dodo, embe dodo. Mama tu.
Yeye peke boss.
Yeah. Wauni, mmesikia? Ni mkubwa. Mahali ulipo kunywa maji mengi alafu supu nyingi sana.
Amna, sina bi mkubwa mimi.
Kwa sababu
Sina bi mkubwa jamani. Sina bi mkubwa. Niko peke yangu.
waoni, comment yenu muhimu sana. Huo bi mkubwa au bi mdogo? Jeni
Malkia wake.
ele Tambwe. Hivyo ni nyimbo gani ya Mr. Tambwe ambao wewe unaikubali kabisa ukisikiliza? Yaani hata ukiwa chumbani Jeni anaicheza sana. Hata ikiwa kwenye usingizi anaamka tu Tambwe, Tambwe. Ni nyimbo gani?
Yaani mimi hata nisiwe mnafiki. Nyimbo zake zote nazipenda, zote nazisikiliza. Yaani zote, zote, zote. Zaidi sana ambayo aliniingiaga kabisa ilikuwa Nikipenda Roho. Hiyo imeniingia sana. Yeah.
Kipenda Roho. Kwa hiyo ile Kipenda Roho ilivyotoka tu, hey, Jeni akanaswa.
Yaani mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza jamani. Kuipenda na kuitazama pia.
Kwa hiyo kipindi ulikuwa ushakuwa naye.
Kipindi hicho. Yeah. Yeah, tayari tulikuwa tumeshaanza kudate tayari.
Sasa ilipotokea zile fununu ya kwamba ule ule Kipenda Roho kwenye ile mziki, video queen wa ile mziki, ikasemekana na yeye amenaswa, bwana mdogo Tambwe. Unajisikiaje?
Nilichukulia kawaida. Mara ya kwanza mi nilijua yule ni rafiki yake tu kawaida. So nilijua tu ni wasanii, kwa hiyo ile mimi nilichukulia ni kazi. Kwa hiyo kuhusiana na mahusiano mimi nilikuja kuyasikia tu siku hizi mbili tatu tu hapa eti sijui waliwahi kudate. Ni kitu kilinishangaza, lakini nilimfuata mhusika nikamuuliza, akaniambia si kweli. Kwa hiyo sijui ananidanganya ama vipi, lakini upande wangu mimi naamini si kweli jamani, si kweli. Yeah.
Kwa hiyo ukibaini ni kweli. Leo hii vijana nabaini ni kweli wanatoka kimapenzi.
Sio anatoka.
Swali, ukibaini ni kweli wanatoka kimapenzi, Jeni kama Jeni utachukua hatua gani?
Sio anatoka kwa sababu najua Nanare anaga na Faima. Anaga naye. Labda uniambie nikijua kama walitokaga. Na nikijua hivyo mimi nachukulia kawaida tayari kwa sababu washakuwa ma ex, so kipindi walidate mimi nilikuwa sipo kwa sababu mimi sijui wapi walikutana, lini walidate, lini waliachana, mimi sijui. Mimi mwenyewe na mimi nilikuwa zangu Mbeya huko nikamezea kama hivyo. Kwa hiyo haiwezi kanisumbua sana, hakuna cha kunisumbua bwana. Najiamini nyie, acheni hizo.
Hakuna kitu cha kuniuzi au cha kunipa stress. Kwanza hata nilivyosikia niona kama ni uchafu fulani hivi, so kaweka kwenye trash. Si unajua tufagilii mambo ya toto hivi, yani sio watu wazima sasa hivi tunaelewa.
Ukaelewa. Hiyo unaweza mpigia bwana mdogo simu na akapokea tu.
Hamna, saizi bado ipo kazini. Yeah, ipo kazini bado.
Yes, aliniambia atumikaga asubuhi. Wewe jaribu kwanza tuone kama atapokea.
Amna, mimi ndo najua saizi zake za kwenda kazini na za kurudi kazini, za kuwa kwenye break, dakika zake mimi nazijua. Kwa bado ipo kazini. Yeah. Umbea utawatokea puani.
Wauni. Mmesikia hiyo? Hiyo mmesikia? Hiyo kali bana. Yaani ule mtoto wa watu. Kama sio pressure ni diabete.
Mtoto yupi? Mtoto yupi?
Ule mtoto wa watu mweko mnyumba. Kwa sababu iko na ambili niko kukazi, huku ratiba iko ku. Hey. Mungu msaidie.
Nyie watu wa TV mnakugoa chongo.
Mungu msaidie ule mtoto. Kwa sababu hii programu nilipewa hapa, ninaamini ule mtoto haijui.
Anaijua.
Ila fresh, acha mimi tu niseme asante sana kwa muda wako, kwa sababu kama mtupa muda, sisi tunashukuru sana kwa sababu tulikutafuta sana tena sana. Na unajua kutafuta mtu maarufu sawa ni shida sana. Na tumeshukuru Mungu tumekupata, umetupa muda wako. Na wapendwa, hii ni AK Mzalendo TV. Tunachowaomba sana, subscribe, comment, like na share. Zile kundi za wabondo zote, tuma tu link. Bakifungula ile ni viewers, basipo like bashaiona. Na zile grupe zile za unajua magrupe ni nyingi sana, we rusha rusha tu. Support yako ni muhimu sana. Sana tena sana. Je, labda una kitu cha kuongea na mashabiki zako, uwaambie Jeni mie nipo uwaambie wajue Jeni labda iko nakuya soni na movie kali, labda iko nakuya nyingine tukio.
So, watazamaji wa Zalendo TV, naweza nikwambia tu kitu kimoja, mimi sijaacha kazi yangu kwa sababu watu wengi mnaniuliza kuhusu kazi. Kazi ipo mezani, soon tu Mungu akijalia, mambo yakikaa shwari, tutaachia kazi mpya ya movie. So msisahau pia kumfuatilia NANARE TZ katika kazi zake zote jamani, nawapenda. Msisahau kusubscribe na kucomment na kushare ili tuendelee kuwa pamoja siku zote. Yeah.